Ijue vita ya Urusi dhidi ya Ukraine kwa kina zaidi. Kwa hivyo baada ya Yushchenko kushika madaraka, moja kwa moja akaanza kutekeleza kile ambacho alikuwa amekiahidi, kuvunja Partition Treaty ambayo walikuwa wamesaini na Urusi miaka ya 90, mkataba ambao ulikuwa unawezesha Urusi kutumia kijeshi bandari zao na eneo la pwani ya Ukraine kwa ajili ya vikosi vyao vya Navy. Na hatua ya kwanza ambayo alianza nayo nikasema kwamba idara ya ujasusi ya Ukraine USS wakatangaza kuwa maafisa wote wa FSB ya Urusi walioko kwenye kambi za vikosi vya maji vilivyoko kwenye pwani za Ukraine wanatakiwa kuondoka mara moja kurudi kwao Urusi. Urusi walikuwa wanadai kwamba maafisa wa FSB, hasa maafisa wa Military Counterintelligence, walikuwa ni lazima wawepo kwenye maeneo ya vikosi vya majini katika maeneo hayo ya pwani ya Ukraine ambayo yamekodishwa kwa Urusi ili kuhakikisha ulinzi na usalama wa vyombo vya kijeshi na maafisa wengine wa jeshi la Urusi walioko hapo. Ukraine wakadai kwamba kama kuna mahitaji yoyote ya ulinzi wa vyombo na kambi za jeshi, basi shughuli hiyo itafanywa na idara yao ya USS. Lakini kamwe hawawezi kuruhusu maafisa wa FSB kufanya shughuli kwenye ardhi yao. Ukraine na Urusi wakavutana sana juu ya suala hili kwa miezi kadhaa, lakini mwishoni Warusi wakaona ili wasiamshe hasira zaidi za Ukraine, wakakubali kuondoa maafisa wa FSB katika pwani za Ukraine na hivyo vikosi vyao kubakia na wanajeshi wa majini wa kawaida pamoja na manowari zao za kivita. Baada ya maafisa wa FSB kuondolewa, Ukraine wakaanza kuwafanyia visa vya ajabu kabisa maafisa wa jeshi wa Urusi walioko kwenye ardhi ya Ukraine. Kwa mfano, wakaanzisha utaratibu wa kufanya ukaguzi wa vyombo vyote visivyo vya majini vilivyoko kwenye kambi za Urusi, yaani kwa mfano gari za kijeshi, majengo, karakana na kadhalika. Suala hili lililalamikiwa mno na Urusi, wakidai kwamba ni udhalilishaji wa jeshi lao, na pia Ukraine walikuwa wanavunja masharti ya mkataba wao wa partition. Vitendo hivi vyote vilikuwa vinaashiria dhamira ya Rais Yushchenko kutimiza nadhiri yake ya kuvunja mkataba wao na Urusi waliosaini miaka ya 90 na kuruhusu jeshi la Urusi kutumia pwani za Ukraine kwa ajili ya Navy. Sasa mara nyingi sana tumekuwa tunaisifu Marekani na Israeli kwa umahiri wao wa propaganda na kupanga mambo nyuma ya pazia ili kuinfluence mwelekeo wa masuala ya dunia. Bahati mbaya sana huwa hatuzungumzii umahiri wa Urusi katika propaganda na ujasusi na pia kuinfluence masuala ya kidunia. Kipindi wakiwa katikati ya huu mgogoro, Urusi walifanya uhandisi jamii wa suala fulani muhimu sana ambalo limechangia mno leo hii kufikia hapa tulipo. Kumbuka, nilisema kwamba kwenye ule uchaguzi wa mwaka 2004 nchi za magharibi walikuwa wanamuunga mkono Gavana Yushchenko, wakati Warusi wao wakimuunga mkono Waziri Mkuu Yanukovych. Mabwana wakubwa hawa wa dunia, kila mmoja alikuwa anataka kumweka mtu wao ili awe rais wa Ukraine. Kwa bahati nzuri ya mbaya, mataifa ya magharibi wakashinda kwa kumuingiza Yushchenko kuwa rais mpya. Yushchenko na mwanamama Tymoshenko wakaunda serikali, na kama ambavyo nishasema, serikali yao hii mpya wakaanza hatua kali kweli kweli kuhujumu ile partition treaty, kiasi kwamba mpaka maafisa wa FSB wakafukuzwa Ukraine kama ambavyo nimeeleza. Na pia Ukraine wakaanzisha utaratibu wa kichokozi wa kutuma maafisa wao wa idara ya ujasusi ya USS kufanya ukaguzi wa kambi za jeshi la Urusi zilizoko kwenye pwani yao. Kwa hivyo ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba Yushchenko na serikali yake walikuwa wanaubomoa mkataba wa partition hatua kwa hatua, na mbaya zaidi tayari alikuwa kwenye maongezi na nchi za magharibi ili kuanza mchakato wa kujiunga na umoja wa NATO. Vyote hivi viwili vilikuwa ni hatua hatari kwa ustawi wa taifa la Urusi. Moja, kama Ukraine wakifanikiwa kuvunja partition treaty, maana yake ni kwamba Urusi anabakia bila navy imara na anapoteza uwezo wa kimkakati kuzuia na kujilinda kijeshi kwa matishio toka nchi za Ulaya. Na pili, kama Ukraine akifanikiwa kujiunga na NATO, maana yake ni kwamba mahasimu wakuu wa Urusi wanakuwa kibarazani kwake tu hapo na wanaweza kumfanya chochote watakacho. Kwa hivyo vitu vyote hivi viwili walikuwa wanatakiwa kuvizuia kimkakati visitokee.
Sasa nikuulize, hebu chukua sekunde kadhaa kutafakari. Kwa mfano, wewe ungelikuwa ndiye Urusi, una haya matishio mawili mbele yako. Je, ungefanya nini? Hatua gani ya kimkakati ungechukua kumzuia Ukraine kuvunja mkataba na wewe kutumia pwani yake, na pia asikaribishe mahasimu wako wa NATO kibarazani? Ungefanya nini? Wengi wanaweza kusema kwamba suluhisho pekee ni kufanya uvamizi wa kijeshi kama huu ambao wameufanya sasa, lakini nitakushangaza nikikwambia kwamba hilo sio suluhisho ambalo Warusi walilifanya. Hii vita ni matokeo mtambuka ya baadaye kabisa. Kuna suluhisho murua zaidi Urusi walifanya. Ndiko hapo nimesema Urusi walifanya moja ya uhandisi jamii maridhawa kabisa. Hapa nieleze jambo kwa kina sana na nisikilize kwa utulivu. Waona, kimkakati Urusi alikuwa anatakiwa kufanya kama kile ambacho nchi za magharibi wakiongozwa na Marekani walikuwa wamekifanya Ukraine na wanakifanya sehemu nyingi duniani. Warusi walitaka kumweka kibaraka wao awe rais wa Ukraine. Lakini ubaya ni kwamba kila mmoja, yaani Urusi na Marekani, wote walikuwa wametupa karata zao kwenye uchaguzi wa mwaka 2004, na kibaraka wa Marekani Governor Yushchenko alishinda uchaguzi. The game was over, right? So we thought, japokuwa uchaguzi ulikuwa umeshapita, lakini Urusi kwa upande wake bado alikuwa anaona kuna fursa na jambo anaweza kufanya kufanikisha kupenyeza na kuweka kibaraka wake kuongoza Ukraine. Namna gani? Putin alikuwa na mkakati maridhawa na wa akili ya kipekee kabisa. Hapo nyuma kidogo nilieleza kwamba uchaguzi wa mwaka 2004 ulifanyika baada ya rais wa kipindi hicho Leonid Kuchma kulazimishwa kujiuzulu kutokana na kukumbwa na skendo iliyobatizwa jina la Kuchmagate. Nikaahidi kwamba nitaeleza kuhusu skendo hiyo, sababu ina umuhimu wa kipekee kuchochea mfululizo wa matukio na leo kutuingiza kwenye vita. Yaani kwamba mzizi wa ile skendo ya Kuchmagate ukatoa mwanya wa Urusi kufanya comeback ya kupandikiza kibaraka ili kuzuia harakati zote za Rais Yushchenko kuunga nchi ya Ukraine kwenye umoja wa NATO na pia kuvunja partition treaty. Nisikilize kwa makini, maana huu mtori wetu nyama ndo zinaanzia hapa kuchomoza. Kipindi Soviet Union ilipovunjika, nchi za kujitegemea zilitokana na zao la kuvunjika kwa umoja ule. Jambo moja ambalo lilijitokeza kwenye nchi zote hizo lilikuwa ni rushwa iliyokithiri. Nchi zote ambazo zilikuwa ni zao la kuvunjika kwa Soviet Union zilipitia upepo mkali wa serikali kutawaliwa na kiwango cha kutisha cha rushwa kiasi kwamba kilitishia hata baadhi ya mataifa hayo kudondoka. Mojawapo ya wahanga wa upepo huo ilikuwa ni nchi ya Ukraine. Baada ya Soviet Union kuvunjika na Ukraine kupata uhuru, rais wao wa kwanza kabisa aliitwa Leonid Kravchuk. Huyu bwana alikaa madarakani kwa miaka mitatu tu, yani toka mwaka 1991 hadi mwaka 1994, ambapo serikali yake ilipoteza umaarufu kwa wananchi kutokana na tuhuma. Ubaya ni kwamba chini ya Leonid Kuchma vitendo vya rushwa vilikithiri zaidi kupita hata mtangulizi wake. Ni muhimu kufahamu kwamba huyo rais ambaye alikuwa anamaliza muda wake, Kravchuk, alikuwa mwenye kuegemea upande wa Urusi, wakati mrithi wake Kuchma alikuwa ameegemea upande wa Marekani na mataifa ya Magharibi. Aina hii ya siasa za Kuchma kuegemea upande wa Magharibi zilimsaidia sana kumfanya atawale Ukraine kwa miaka 10, licha ya kwamba chini ya utawala wake vitendo vya rushwa vilikithiri kwenye viwango ambavyo havikuwahi kushuhudiwa hata katika siku za awali baada ya Soviet Union kuvunjika. Ilikuwa tofauti na mtangulizi wake Kravchuk ambaye wananchi walimkataa baada ya miaka mitatu kwa tuhuma za rushwa, japo hazikufikia ubaya wa Kuchma aliyekuja kumrithi. Kuchma licha ya kuwa mla rushwa aliyepindukia, lakini alikuwa anaandikwa vyema kwenye vyombo vya habari vya kimagharibi, na hii ilimsaidia sana kumfanya atawale kwa miaka yote hiyo 10. Muhimu kukumbuka hii, Kravchuk alikuwa ni pro-Russian wakati Kuchma alikuwa ni pro-Western. Sasa kwenye hii miaka 10 ya utawala wa Leonid Kuchma, yaani toka mwaka 1994 mpaka mwaka 2004, Putin alikuwa amefanya majaribio kadhaa ya kumdhibiti Kuchma kutokana na siasa zake za kuegemea Marekani na nchi za Magharibi. Lakini kwenye majaribio hayo adhimu, jaribio muhimu zaidi ambalo lilipanda mbegu iliyodumu mpaka leo ilikuwa ni hilo lililozaa skendo ya Kuchmagate.
Niwaeleze kwa undani kidogo ili tuende sambamba. Kipindi hicho Leonid Kuchma akiwa rais wa Ukraine, mojawapo ya walinzi wake alikuwa anaitwa Mykola Melnichenko. Huyu Somo alikuwa ni afisa wa idara ya Ukraine inaitwa SSA, State Security Administration. Hii idara ni kama Secret Service yahusika mahususi kabisa na ulinzi wa viongozi waandamizi wa nchi. Huyo Somi Mykola, enzi za Soviet Union kabla haijavunjika, alikuwa ni afisa wa KGB akihudumu katika idara yaitwa 9th Directory. Enzi hizo za Soviet, yeye alikuwa kama Communication Protection Expert, nguli wa ulinzi wa mifumo ya mawasiliano ya idara na nchi. Sasa Soviet Union ilipodondoka, ndipo Mykola akabakia Ukraine na kuajiriwa kwenye hii idara ya ulinzi wa viongozi SSA, na kutokana na umahiri wake na unguli wake, jasusi huyu akawekwa kwenye inner circle ya walinzi wa Rais Leonid Kuchma. Sasa huyu bwana alikuwa na kazi mahususi kabisa kwenye hiki kikosi cha kumlinda rais. Yeye kazi yake ilikuwa ni mahususi kuhakikisha kwamba mawasiliano yote ya rais yako salama, kuanzia simu anazotumia nyumbani kwake mpaka ofisini, yaani kwamba kuhakikisha kwamba mawasiliano ya rais hayadukuliwi na hakuna watu wanaofanya eavesdropping. Kwa hiyo huyu Somo alikuwa yeye ndiye anakagua makazi ya rais na ofisi ya rais kuhakikisha hakujategeshwa vinasa sauti vya kijasusi vya kumrekodi rais akiwa na maongezi yake classified. Jambo ambalo kipindi kile halikufahamika ni kwamba huyu Somo kipindi akiwa KGB kabla Soviet Union kuanguka, aliwahi kuwa na ripoti kikazi kwa Vladimir Putin enzi wote wawili wakiwa KGB, na kwamba hata baada ya Soviet Union kudondoka na huyu Somo kuajiriwa SSA kumlinda rais wa Ukraine, bado bwana huyu alikuwa ni mtiifu kwa Vladimir Putin. Itaendelea.